Tukianza mwanzo kabisa ni Ashifa bi Taarifi Huquqi al-Mustafa. Jina la kitabu ni Ashifa bi Taarifi Huquqi al-Mustafa, ambayo ni taarifu ya Al-Allama Al-Qadhi Abul Fadl Iyad bin Musa Al-Yahsubi, ambaye ni katika wanawazuoni wa karne ya tano mpaka ya sita. Amezaliwa mwaka 571 na amekufa, yaani amezaliwa mwaka 471, amekufa mwaka 544. Umaarufu wake ni Al-Qadhi Iyad. Unaelewa eh? Kwa hiki mara nyingi hupendelea kukiita Shifa al-Qadhi. Sawa? Nasema bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi atawakkal, kwa jina la Mwenyezi Mungu ninaanza. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo, naanza. Wa bihi, na kwake yeye, atawakkalu, nategemea. Qala al-faqih al-qadhi, amesema al-faqih al-qadhi al-imam al-hafidh Abu al-Fadl, Imam al-Hafidh Abu al-Fadl Iyad ibn Musa ibn Iyad al-Yahsubi radiyallahu anhu wa ardah, Mwenyezi Mungu amridhie na amridhishe. Amesemaje? Alhamdulillahi mutafarridu bismihi al-asma, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu mwenye kupwekeka kwa jina lake tukufu. Al-asma ina maana ya al-arfa wal-a'la, al-muqtasi bil-mulki al-a'azz al-ahma.
Maana kidogo wao wamepata mushkil.
Naam.
Kwao kwenye chapa zao zimeandikwa al-munfarid.
Katika kitabu hiki tulicho nacho ni al-mutafarridi, lakini nyingine zimeandikwa al-munfarid, sio? Tahriri ni mamoja, zote ni mutawaa ya farada,
Oh.
sawa,
911.
au faruda, lakini mutawaa inakuja kwa mutaaddi, sio? Kwa ni farada basi, farada yafridu. Kwa hiyo ni mutafarridi sawa, ikiwa ni munfaridi sawa. Wanasema sifa njema za Mwenyezi Mungu mwenye kupokeka kwa jina lake tukufu, al-muttasi bil mulki al-a'azz al-ahma, mwenye kuhusika kwa ufalme mtukufu, mwenye kuhami mno. Mwenye kuhami manake kutetea, Alladhi laysa dunahu muntaha, ambaye hapana mwisho asiyekuwa yeye. Maana laisa muntaha dunahu, manake hapana mwisho asiyekuwa yeye, kwa maana usiokuwa kwake, hakuna maishilizio ila kwake. Wala waraahu marma, hakuna malengo nyuma yake,
Samahani, amesema hapana mwisho kwa asiyekuwa yeye.
hakuna mwisho asiyekuwa yeye, maana hakuna mwishilizo asiyekuwa yeye, yeye ndiye mwishilizo wa mambo yote. Lakini pia wala waraahu marma, wala hakuna nyuma yake makusudiwa, maana yule ambaye huelekezwa kwake makusudiwa yote ni kwake yeye tu. Adhahiri, aliye wazi, la takhayulan wa wahma, si kwa tahayuli na wahmi, si kwa kufikirika na kwa dhana. Yeye ni mwenye kudhihiri, si kwa kufikirika. Takhayul ni zile fikra zinazopita katika akili, Na aghalabu huwa inakuwa hazina hakika, kitu cha kufikirika tu kisicho na hakika, eh? Kwa sasa yeye ni dhahir, tena dhuhuri yake si la takhayulan wa wahma, umeelewana? Walbatini taqaddusan, na aliye batin aliyesiri takaddusan, kwa kutakasika, la ujba, si kwa kukosekana. Vile kuwa yubatini haonekani, hatumuoni, ni kwa kutakasika kwake, si kwa kuwa hayupo. Wasia kulla shay'in rahmatan wa ilma, amekienea kila kitu kwa rehma na ujuzi. Wa asbagha ala awliyaihi ni'aman umma, na ameeneza juu ya wapenzi wake ni'aman umma, neema nyingi zenye kutimia. Umma kwa maana ya kathiratan tamma, sawa, kwa neema nyingi zenye kutimia. Wabatha fihim rasulan min anfusihim, na amepeleka kati yao mjumbe anayetokana na wao, min anfusihim, min alarabi au min albashari, anfasahum urban wa ujman, mtukufu wao kwa Uarabu na Uajemi, kwa Waarabu na kwa Waajemi maana azkahum mahtida, mtakasifu wao kwa kutakata, mtukufu mtoharifu wao kwa kutakata, wa marman, na kwa kuzidi, yani kwa kupanda daraja, au kama tunasema tukafasiri azkahum mahtida, mwenye kutakata wao kwa asli. Hii mahtid ni kutoka katika hatada yahtidu au hatida yahtadu. Hatida yahtadu khalusa asluhu. Kwa tukisema azkahum mahtidan, kwa maana hayo tunasema kwamba ni mtakatifu wao kwa kutakata asli, mtukufu wao kwa kutakata asli. Lakini pia kuna hatadahu ikhtarahu, sawa. Kwa hatadahu ikhtarahu inaweza kuwa ni azkahum mahtada, taharifu wao kwa kuteuliwa. Sawa jamani, eh? Yote kwa yote. Pia almahtidu at-tabu, ikiwa tukienda na hiyo tutafasiri azkahum mahtidan, mtakatifu wao kwa tabia. Nafikiri tumeelewana, eh?
Kwa tabia.
Zote hizo zinakubaliana na hili neno, eh? Ila kama tukisema kwa kuteuliwa itakuwa ni mahtada. Wa arjahahum aqlan wa hilma, na mwenye kuzidi wao kwa akli na upole. Wa afrahahum ilman wa fahma, mwingi wao kwa ilmu na fahamu. Wa aqwahum yaqinan wa azma, mwenye nguvu wao kwa yakini na azmi. Wa ashaddahum bihim rafatan wa ruhma, mkubwa wao kwa wao kwa upole na rehma, yani huruma, eh? Rafatan wa ruhma, kwa upole na huruma. Wazakkahu ruhan wa jisma, akamtakasa kwa roho na kiwiliwili. Naelewana, eh? Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zakkahu, kamtaharisha ruhan wa jisma, kwa roho na kiwiliwili. Wahashahu aiban wa wasma, na akamtakasha Na illa. Alasmu alwasmu huwa alaibu wal-aru, wa aiban wa wasman ni atfu muradi. Sawa. Sasa tukafasiri tukasema kwamba na amemtakasha na aibu. Wa atahu hikmatan wa hukma,
Ni hatu tafsiri
atfu muradi maana ni kuutufisha matamko mawili yenye kufanana maana moja juu ya jingine. Wa atahu hikmatan wa hukma, na amempa hikma na hukumu. Sawa. Wafataha bihi ayunan umya, na amefungua kwa mja wake huyo, kwa mtume wake huyo, macho yaliyo mapofu. Wa quluban ghufla ghulfa, wa quluban ghulfa, na nyoyo zenye kufungwa, zenye kufunikwa, ambazo hazihifadhi, hazielewi chochote, lakini kwa yeye mtume huu Mwenyezi Mungu amezifungua. Wa adhana summan, na masikio yaliyo maziwi. Faamana bihi wa azzara, akamwamini na akamnusuru au akamuadhimisha. Azara ta'ziz, na maana ya ta'dhim, na maana ya tawqir, ina maana ya nasr, kama ilivyo na maana ya ta'dhim. Sawa. Wanasema wa nasara, azarahu wa nasara, akamuadhimisha na akamnusuru. Man jaala Allahu lahu fi maghnami saadati qisma, ambaye amejalia Mwenyezi Mungu kwake katika ghanima ya wema ugavi. Maana katika wema kampa fungu mtume huyo, Ndio maana sio jaala lahu fi maghnami saadati qisma, kampa yeye katika ghanima ya ugavi fungu, katika nini? Ghanima ya wema, katika ghanima ya wema, maana wema ambao ni kama ghanima, biidafati almushabbahi bihi ila almushabbah, wasaadati kalmaghnam. Wakadhaba bihi wasadafa an ayatihi man kataba Allahu alayhi shaqaa hatma, na amemkadhibisha mtume huyo, wasadafa an ayati, na akazipa miongo aya zake. Man kataba Allahu alayhi shaqaa hatman, yule ambaye ameandika Mwenyezi Mungu juu yake uasi, hatman, kwa wajibu. Man kana fi hadhihi a'ma wa man kana fi hadhihi a'ma, na ambaye awee katika huu uhai wa ulimwengu ni kipofu, au katika aya hizi ni kipofu, nategemea hadhihi utaelekeza wapi, Ima fi hadhihi alayat, ambaye ni kipofu katika aya hizi hazioni, fa huwa fil akhirati ama, basi yeye huko akhira ni kipofu na ni mpotevu wa njia. Sallallahu wasallam alayhi, sallallahu alayhi wasallam, amrehemu Mwenyezi Mungu na amuokoe. Salatan tanmu, rehma, kurehemu kunakozidi, watunma, na kunakoenezwa au kunakonyanyuliwa, Wala alihi, na ali zake, wasallama taslima, na aokoe kuokoa. Katika nusa kuna tasliman kathira, ndio mlizonazo nini?
Naam.
Huku kuna wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Kwanza sallallahu alayhi wasallam, haipo wasallama kote,
Mm.
Iko kote. Alafu tena salatan tanmu wa tunma, alafu wa ala alihi wasallama tena, Nuska zote
Yeah. Mm.
Hii haina sallallahu, huku iko Hii ni salatan tanmu.
ala
Sallallahu alaihi wasallam salatan tanmu wa tumna wa ala alihi wasallam tasliman kathira.
Sallama iko vile vile pale, sallallahu alaihi wasallama.
Hii kopi
Naona wasallama imekuja mara mbili. Haya,
Lakini kwenye nyingine hii kathira hakuna,
iko nusa ya kathira hapa
Ipo hiyo.
ipo hiyo.
kwenye mambo pia haina. Lakini haya, tuendelee.